Photo.
Wamwege.
Abduli.
Hey, niambie.
Na mama yangu kwa niwani nilikuwa natoka. Yaani sasa hivi ungechelewa kidogo tu usingenikuta.
Ah, mwanangu wewe acha nile kwa chini kasema hujakuta. Ah. Oya. Unajua nini mwanangu kwa shida hivi.
Eh?
Hivi kuna kile fulani wangu kutana nacho askari wangu. Ah, kama bondeni huku yani mweupe hivi afu kaenda hewani afu yani mtoto sio poa yani mwanangu ukimuona. Sio poa kaka. Si unamjua na kama bondeni.
Nini?
Eh, mwanangu bondeni hivi.
Ah, nishamjua. Siwe Fazila, si Faiza siwe.
Baba ndio huyo huyo.
Sasa mwanangu, wewe si mke wa mjeshi wewe? Ndio mke wa mjeshi yule. Unaozaje mwanangu kwenye mke wa oya? Hayo matatizo ndio kuanza, mimi sipo. Yaani sitahusika kabisa. Yule mke wa mjeshi. Sasa wewe unasemaje umeoza? Unakuoza kwenye mke wa mjeshi ndugu yangu?
Babu, mke wa mjeshi kitu gani? Watu wanawake za rais huko. Eh, sema mke wa mjeshi.
Ah.
Yule analiwa tu.
Ah.
Wewe vipi?
Haya. Endapo atakapokuja kutokea usitoka na mwasha. Mimi nakushauri kama mwanangu. Bora tafute mtu mwingine. Kwa yule. Kwa yule baba. Eh.
Babu, watu wake za waziri wanaliwa. Mke wa mjeshi kanani?
Mimi naona
Yule analiwa babu, kama una ushauri wa kunishauri achana mimi lazima nimtongoze yule.
umesikia kwanza? Mimi ninavyosikia kwanza. Wanajeshi wakikamata kwanza adhabu yao kubwa. Lazima upake mafuta. Sasa wewe nengeneka usije kwa kiponza. Nenda. Wewe usijifanya usikie, mimi nakuelekeza hapa vizuri tu mwanangu, achana na yule mke wa mjeshi, unielewe. Kama usikii baba.
Babu mimi
Nitakapokuja kukukuta Abduli. Nikija kukukuta Abduli.
wewe unaongea nini? Mimi nimekuja hapa nje kukwambia unaenda kuleta complaint. Utajua mwenyewe mimi babu namtongoza afu namla. Watu wanaliwa watu. Wewe usiniambie habari hizo bana.
Kwa masaa yake ya jeshi mimi sipo. Hiyo
Kwanza uchanitoa kwenye mudi wewe. Toka bana, mimi naenda.
wewe nenda kwa masaa mke jeshi, wewe nenda. Masaa mke mjeshi. Nenda tu. Au wewe. Umelitunza mimi masaa mke mjeshi? Ah, kwa mke mjeshi hapana. Kama nenda nenda, utajua mwenyewe.
Kama nishauri au vipi?
Baridi.
Eh, yaani ujue vipi? Kuna demu hivi mwangu nimetoka kumuelewa yani kinoma noma yani. Alafu sio demu mwenyewe.
Demu.
Ni mke wa mjeshi kaka naambiwa.
Kwa hiyo mzee anataka kutembea na mke wa mjeshi, uongo?
Mwanangu si wajua mapenzi hayachagui. Eh, mapenzi hayachagui. Wa nimempenda kinoma afu kuna mwanangu nenda kumuelekeza watu oh achana naye si nini. Afu kati mimi chumbani wamuelewa achana naye yule mjana anamtaka yule. Yule atakuwa anamtaka ujue yule. Mimi sijamuelewa. Nyinyi mnishauri vipi wanangu? Mimi sielewi.
Haina hiyo, kama unampata kweli, unamuelekeza baridi, unaishi naye, kwani mke wa mjeshi aliwe?
Analiwa.
Analiwa siliwe vipi sasa?
Mke mjeshi analiwa.
Mke wa mtu sumu, ila sisi tunaingia hivyo hivyo, uongo?
Eh.
Maziwa yapo.
Sema jamaa chonitisha nini katika labda kuna mafuta.
Mwanangu. Naogopa mafuta,
Sijaelewa.
Wewe usiogope mafuta.
uongo? Usiogope mafuta mwanaume, jiamini, au unasemaje?
Ah?
Yule unamfuata.
Sema kwa heshima wanangu vipi? Yule anafuatwa ni nani?
Kinda kunda.
Watu wanaliwa wake za marais waziri huko.
Unamfuata.
Ashindwe yule tu mtoto mdogo yule. Yule unakula kweli, sema angalia mazingira yenyewe, si unaelewa mwanangu?
Eh. Ah.
Wewe kama una kinda kinda kweli, afu jiachie, sio unazubaa pale pale, mwisho siku itakuwa cheche.
Naamini kwamba
Unaelewa?
wewe mwenyewe ukimuona hii unasema mjeshi choko tu.
Mm. Eh.
Sema una bahati mwanetu ya kupoa vyombo.
Sio jamii mtu.
Ah, mimi unasogoza.
Mtu mimi nasogoje?
Ah.
Si mnaelewa?
Unaelewa?
Tulia.
Kwa mjeshi? Sister, mke wa mjeshi vipi? Kwa hiyo mke wa mjeshi ni vipi? Kwani atajuaje? Basi pako mwambie.
Ah, hapana.
Hata namba tu basi, namba ni.
Simu sina.
Basi mimi nitakupa ya kwangu, yani mimi nakupa kwangu, wewe utacheki wewe hata kwenye simu gani yoyote, yani muda wote unacheki.
Hapana, haiwezekani.
Kwa ila sawa anyway. Kwa hiyo ndio naishi mazingira hapa, tutakuwa na tega tega hapa na kutana tunaongea vipi?
Hapana, haiwezekani kabisa, mume wangu ni mwanajeshi.
Punde punde ikatokea kutokea.
Hamna blaza. Hamna blaza, hamna blaza.
Bas, imekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?